Ebana, natumai siku yako imekuwa safi zaidi. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254. Nilikuwa nafuatilia hafla nzima ya Trace Music Award ambayo ilifanyika maeneo ya Zanzibari, nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Zanzibari kule kisiwani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vilifanyika nyuma ya pazia na wasanii tofauti tofauti walipata nafasi murwa ya kushiriki na vilevile kuwatumbuiza wale ambao walihudhuria. Kuna msanii Diamond Platnumz, kuna Jux, kuna Bien kutoka nchini Kenya, wasanii kadha wa kadha ambao walifika sehemu zile na kuwapagawisha wale ambao walihudhuria hafla nzima. Alikiba pia alikuwepo, ambapo Alikiba mara nyingi watu wanamuita kipenzi cha watu, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Alikiba ni kama alisusia shughuli nzima, kwa maana wasanii tofauti tofauti walipata kuwatumbuiza wale ambao walifika sehemu zile. Niliona Diamond Platnumz, nikamuona Fally Ipupa, nikamuona Marioo, nikamuona Bien, lakini Alikiba naye hakupanda kwenye steji. Sasa duru za kuaminika zinasema kuwa Alikiba alizinguana ama alikosa kusikizana na usimamizi wa Trace Music Award. Ndio kwa maana baada ya yeye kutinga maeneo ya Zanzibari akaamua kutoka katika hafla nzima na kwenda kufanya shughuli zake. Bado tunajaribu kudadavua mengi ambazo zilipelekea Alikiba kuamua kususia shughuli nzima, yani kutoperform, kwa maana kuna wengi ambao walikuwa wanatarajia Alikiba aperform, yani aangushe bonge la performance ama surprise kwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu na vile vile wale ambao wanafuatilia tuzo za Trace Music Awards. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na vile vile tunatekenya kiasi cha haja kama Simulizi KE.